Karibu sana ndugu mtazamaji, kwa jina naitwa Paul na kualika katika talk show yetu. Ninachokuomba ni kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Leo tutazungumzia kuhusiana na Facebook Market. Najua wengi wanafanya biashara ya online, kitu ambacho sio kibaya kwa ajili ya maendeleo, faida ya familia na maendeleo binafsi. Watu tunatakiwa kujishughulisha. Lakini swali linakuja, ni kila biashara tunayofanya ipo sahihi? Ni kila biashara tunayofanya tunapaswa kuifanya? Kuna mkasa ambao nataka ni utoe kwenu, na yule ambaye ana akili na masikio ya kuelewa, masikio ya kusikia na akili ya kuelewa apate kunielewa hiki ninachokiongea. Kuna jamaa aliona gari linauzwa kwenye Facebook Market. Kama tunavyojua, walio wengi wameweza kununua vitu Facebook Market na walinunua vizuri, hakujatokea chochote kibaya. Lakini ikiwa kuna jambo ambalo limetokea, sisi tunaona tusikae kimya, bora tuongee na watu ili wajipange, kwa sababu kadri ya siku zinavyokwenda mambo mengine yanabadilika. Kuna kijana aliona gari kwenye Facebook Market akaipenda, ikamvutia, basi akafikia kwenye hatua ya kuinunua ile gari. Kama unavyojua, alitakiwa apewe address ya kwenda kuiona gari ili wakabidhiane ufunguo wa gari. Kilichotokea ni kwamba jamaa alipewa address, ile address akaenda nayo, akafika mpaka pale gari lilipokuwa. Basi akawagongea kwa nje, wakamfungulia, akaingia ndani. Alivyoingia ndani akakuta mle ndani mna harufu fulani ambayo haiwezi kuvumilika. Yani harufu, nyumba inatoa harufu mbaya sana. Kuna mtu tulimuua, na ndo huyo mtu ambaye anatoa hiyo harufu, kwa sababu amekaa siku kadha wa kadha huku ndani. Mimi najua kwa akili ya kawaida, mtu unayefanya naye biashara anakuambia kwamba yeye alimuua mtu, na huyo mtu ndo huyo anayetoa harufu, na hivi unajikuta huko ndani kwake. Kwa hali ya kawaida unaanza kuwa muoga na kuhisi kwamba na wewe unaweza ukafanyiwa kitendo hicho. Kilichotokea sasa, jamaa akufikia kwenye hatua ya kuchukua ufunguo. Baada ya kusikia taarifa hiyo, jamaa aliogopa. Alichokifanya, alisema ngoja niongee kwenye simu. Akatoka nje. Ile tu kutoka nje, akapigia polisi simu. Alivyopigia polisi simu, polisi wakaja na kuwashikilia hao wanandoa wawili ambao wamekutwa na kesi ya mauaji nyumbani. Wameua mtu, haijajulikana kwa sababu gani wameua, lakini ni kana kwamba roho ama damu ya wale watu ilikuwa inafanya kazi ndani yao, kwa sababu walichokiulizwa na wao walichokijibu walikuwa wazi sana. Mimi nahisi kwamba wao walikuwa katika hali nyingine ya taharuki, wameshafanya tukio na wakahisi kwamba wamejulikana. Inawezekana wakahisi kwamba yule mtu ambaye amekuja kununua gari anafanya investigation. Nahisi kitu kama hicho, kwa sababu ikiwa ulifanya jambo, ulifanya peke yako, hukuwa na mtu yeyote, inakuwaje mtu ambaye umeelewana naye biashara online amekuja nyumbani kwako akahisi kuna kitu hakiko sawa, na wewe moja kwa moja direct ukasema tatizo ni hili, tatizo ni hili? Moja kwa moja naona kwamba damu ya yule aliyeuliwa Ilikuwa bado inafanya kazi ndani ya wale watu ambao walifanya tukio hilo. Niongezee tu kama bonus, kuna vijana walijaribu kufanya biashara ya Facebook Market. Kuna kitu fulani, sijui ilikuwa fridge au kiti fulani walichokipenda kwenye Facebook Market, wakapewa address hivyo hivyo. Walivyopewa address, huu ni mkasa wa pili. Walivyopewa address wakaenda na gari yao. Walivyofika pale, kumbe wamejichanganya, wale watu wanafanya ile biashara lakini tena ni majambazi. Wakawapokonya ile gari, ina maana wakanyang'anya kinguvu. Wakawaacha wale jamaa wamewafunga kamba, wakaenda na gari yao. Jamaa walikuja kusaidiwa na watu wanaopita, walikuja kuokolewa na watu wanaopita, wakaelezea kilichotokea, wakapigia simu polisi. Baada ya muda lile gari lao lilikutwa, baada ya muda sijui miezi miwili, gari likakutwa liko porini limeshaharibika. Jamaa walipenda biashara hiyo, wakaitamani, wakapenda kununua, lakini kilichotokea ni kitu ambacho hawakutarajia. Kununua kitu Facebook Market ni vizuri kwa sababu mara nyingi vinakuwa cheaper, lakini inabidi tuwe makini kwa sababu watu wengi wanatumia njia hizo kwa ajili ya kutapeli watu wengine. Uwe mbali sana kununua vitu vya Facebook Market. Na ikiwa unataka kununua vitu Facebook Market, uchunguze unanunua kitu gani, na inawezekana au watu wanaouza hivyo vitu wana ofisi mahali fulani, kuliko mtu anayekupa address ya nyumbani kwake. Mara nyingi sio wote wabaya, lakini mara nyingi asilimia kubwa siku hizi scammer wamekuwa wengi sana. Tukae mbali sana na watu wa design hii, kwa sababu ikiwa huyu alifungwa kamba akaporwa gari, huyu naye akakuta mtu ameuliwa, sasa wewe na mimi tutaenda kukutana mtu ambaye ametoka kumua mtu, akaona na sisi tumeona kile alichokifanya, akatumalizia na sisi. Tusingependa kwamba haya mambo yatutokee, na tunayakataa kabisa. Hatutaki yamtokee hata mmoja. Lakini ili kuyakataa vizuri, inabidi tuwe makini na mambo ya online. Inabidi tuwe makini na vitu tunavyonunua online. Unaweza kununua kitu Amazon, unaweza kununua katika soko zinazojulikana ambazo wakikudhulumu unajua utaenda wapi. Hapo ni sawa. Lakini hii business ya Facebook Market, business ambayo haina uhakika ndani yake, tuwe makini, tuwe makini ili tusije tukajilaumu baadaye. Endelea kujifunza kutoka kwangu.